Hii ni Tanga Festival 2018 ambayo imesimamiwa na uongozi mzima wa Breeze FM pamoja na Halotel Tanzania, na leo tupo katika tamasha ile ambalo la kihistoria na la kipekee mno, ambapo tupo na wasanii wa kongwe. Yani nikizungumzia makonki Tanzania, tunamzungumzia Dr. John. Mambo vipi brother?
Bana, namshukuru Mwenyezi Mungu tupo hai kama hivi, bado tunapumzi kuwema. Yeah.
Okay, umejisikiaje kuhudhuria katika tamasha la kipekee la Tanga Festival?
Ni vizuri sana kwa sababu mara kwa mara mambo kama haya yakifanyika inakuwa inaleta changamoto na kuchangamsha mkoa, kwa sababu wasanii wako wengi sana Tanga, lakini wengi ni wale ambao hawajasikika na hawapati nafasi za kuperform kama hivi, lakini ikitokea kama hivi wanakuwa wanachukua uzoefu mkubwa kuna majukwaa kama hivi, kiasi ambacho wao wakija kupata nafasi sasa kutoka wanakuwa tayari wameshakuwa na uzoefu mkubwa zaidi.
Asante. Mara nyingi Tanga imekuwa na sifa mbalimbali, imekuwa na sifa ya mapenzi alipozaliwa, mara imekuwa na sifa ya waja leo ondoka leo. Miongoni mwa sifa zamani kwa tunaambiwa kwamba oh, sijui ukichuma tunda badala ya kuambia nirudishe, lakini nafikiri sasa hivi Tanga inabadilika sasa, show kama hizi zinaibadilisha Tanga. We kama mkongwe unaizungumziaje show ya Tanga Festival 2018?
Show ya festival kwanza imeleta ujumuiko wa kukutana kama hivi, kwa sababu kuna wasanii ambao watu walikuwa wanasikika tu kwenye radio, lakini umfahamu huyu nani huyu nani. Kuna baadhi ambao mimi nawajua nakutana nao kule Akili Music baadhi, lakini wengi wengi nimewajua. Kumbe kuna wengine wametoka Pangani unaona bwana, lakini pia nimepata bahati ya kufahamiana nao na kujuana nao kwamba kumbe tuko shazi sana ya watu ambao wanaoimba, wanaochana vile vile. Kwa hiyo ni mkutaniko, tumekusanywa pamoja. Halotel imetukusanya pamoja, imetufanya tuweze kujuana na kuwa na furaha na vile vile pia kwa ajili ya kutoa stress vile vile. Unajua muziki unajua unakuchangamsha, unajua ya vitu kama hivyo.
Naam, hii ndio Tanga Festival 2018. Binafsi tangia nakuwa namsikia Dr. John, Dr. John, Dr. John, ngoma nyingi amecheza, amefanya, na binafsi nakukubali. Na the ulivyoona tamasha ile ya Tanga Festival ambayo limeandaliwa, limefanyika kama hivi, na wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wanapanda jukwani. Kwa matamasha mengi ambayo umehudhuria, ili umeliona la kipekee kwa kitu gani?
Kwanza maandalizi ya jukwaa la kimataifa zuri, jukwaa zuri na mwitikio wa watu, ratiba inavyokwenda, mkusanyiko wa vyombo vya habari tofauti tofauti kama hivi, na vile vile pia ndo nafasi pekee pia ya mashabiki kumjua huyu nani huyu nani. Yeah.
Asante. Dr. John ni miongoni mwa wasanii ambao una mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakikufollow kwa muda mrefu. Unawaahidi nini? Maana soon unakwenda kupanda jukwani. Wategemee nini kutoka kwako ambacho unadhani hichi ni cha tofauti hakijafanywa na wengine?
Mara nyingi sana mimi najua kwamba nyimbo za zamani ndo zinazobamba. Kwa hiyo nitakachofanya nitapiga nyimbo ambazo za sasa na za zamani kidogo nitakumbushia, lakini siwezi kusema chochote kile nikifika pale jukwani kwamba nitafanya nini, lakini nikifika pale sasa mimi ndo mzuka utakaokuja ndo nitajua nitaweza kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyoona toka tulivyoingia kwa asilimia kubwa kidogo umepooza pooza. Labda amepooza kwa sababu ya performance ya labda watu jinsi ya kuentertain, labda mtu akiingia fast anaingia atakaimbe tu achomoke aondoke, au sijajua tatizo ni nini, lakini mimi ninavyojua show inavyokwenda watu wanavyozidi kuchangamka. Yeah. Kwa hiyo nitajitahidi ikifika mimi nifanye yangu na mimi kidogo niamshamshe.
Okay, mbali na Tanga Festival, wapo wafuatiliaji ambao wanakufuatilia kwa sana. Baada ya Tanga Festival ya 2018, tutegemee nini kutoka kwako Dr. John?
Mimi ni mwendelezo tu wa kutoa kazi za Dr. John kama Dr. John, alafu za Wagosi, maana kuna kazi za Wagosi alafu kuna kazi za Dr. John, lakini kwamba kwa mwaka 2019 inshallah Mungu akijalia wa taala bala kwamba tutashusha mambo fulani mazuri tu, video zitakuja, kazi zitakuja. Unajua saa nyingine ukimya unasababishwa na mambo ya kifamilia, ubize, kazi, biashara. Unasema mshika mawili mmoja umponyoka, lakini sisi tutashika hata 60 Na hata moja litaponyoka. Tutajitahidi kwa mwakani tufanye mambo mazuri zaidi.
Nafikiri mwenyewe umemsikia Dr. John, inshallah wa taala, ndio kauli zake ambazo amezitumia kwa muda mrefu na zinakuwa zikimdamshi namna hiyo. Wito wako ni nini kwa wasanii wadogo ambao wanakuwa wana spidi ya kutamani siku moja wawe kama Dr. John? Wito wako ni nini kwao?
Wasikate tamaa, kwa sababu hujui lini umeandikiwa wewe kwamba uweze kuwa msanii mkubwa tu, kwa sababu game watu ukiliforce unaweza ukaliforce. Kuna wengi ambao waliforce wakapoteza hela nyingi tu, lakini hakufanikiwa kuwa wasanii wakubwa. Na lakini kinachotakiwa tu ni ile talent ya kweli ambayo umezaliwa nayo, uweze kufanya kitu ambacho ni kizuri zaidi ambacho mashabiki watakupokea. Hakuna kata tamaa, kila siku hakuna kulala, kila siku ni kutafuta jinsi gani ya kutoka. Ya hivyo.
Asante. Mashamsham na ngoma zingine kutoka kwa Dr. John utazisikia leo. Usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike. Asante sana. Karibu brother.
Asante sana. Asante brother.
Haina noma.